Sababu mtoto mdogo akiwa na mimba, kama mtu hajafika miaka 18, hii mifupa yake ya kubeba mimba ni midogo, haina nguvu ya kubeba mimba. Akipata kunakuwa na complication, watoto wengi wamekufa, wasichana. Nitawaomba tafadhali nyote tuache watoto wanaenda shule wasome, ndiposa tusaidie jamii. Sisi tuko miongoni wa wale ambao tumetangulia Kenya kwa sababu ya mimba ya watoto wadogo, pia na ukimwi. Nataka niseme tafadhali, nyote mkuwe maambasada wazuri, tuhakikishe kwamba tumelinda watoto wetu ambao ni wadogo wasome, wakuje kutusaidia. Kwa hivyo kila mmoja, ukuwe wewe ni street family, sio street family, jukumu lako lazima tutii sheria. Watoto wadogo ni wa kusoma, sio wa kufanya ngono, na nataka niseme hilo bila uoga. Lakini wale vijana tumesema na tutafanya tu kimakusudi, wale vijana ambao watahusika katika mambo ya kudefile watoto wadogo, kabla hatujafika kwa polisi, tutakuwa tumekufundisha adabu kidogo ambayo utakuwa nayo, na tumesema hii lazima itafanyika. Tutafanya, nataka niseme leo, tutakuwa na kila mwezi tutakuwa tunafagia mji wetu huu. Kwa hivyo wakati tutachukua fagio, naomba kila mmoja wenu tujiunge pamoja kuhakikisha kaunti zetu, sub counties, kutakuwa na usafi wa kila mwezi. Kwa hivyo siku hiyo wewe tukikuita kama sasa mwisho wa mwezi wa kwanza, waziri, I want to direct, utapanga hawa vijana wote watahusika kufanya kwamba mji huu uko safi, na mtu ambaye anamwaga taka mahali popote tutakataza yeye kwa nguvu. Ni sawa sawa. Kwa hivyo wale vijana wa zile familia za street families chini ya uongozi wa Steve, lazima tutaweka pasta, mtafanya hiyo. Hawa vijana tunataka tuwapee pesa kwa mfuko, sio ya kuvuta gamu. Ni sawa sawa. Hiyo ni sawa. Mmeokoka? Nataka kuomba kama mmeokoka, nataka tuwabatize. We must baptize you. Ndiposa tuone vile tunatengeneza. Kwa hivyo nataka nipeane hiyo mwelekeo. Nataka nipeane hiyo mwelekeo kwamba kila mwezi tutakuwa tunasafisha miji yetu yote yote, na tutaweka pesa kidogo ya kununua zile brooms na tupeane kazi kwa vijana. Watoto ambao wanaenda shule, watoto wanaenda shule mwakani tumeweka shilingi milioni 3 kwa kila ward. Milioni 3 hizi zitaenda katika mambo ya masomo ambayo inaitwa bursaries. Kwa hivyo sitarajii mtoto yoyote kuwa nje eti hana pesa. Nataka pia nirudie, nimeweka shilingi milioni 3 kwa kila ward, ward bursaries. Na nimeambia MCAs tunataka tupeane pesa ya chini kabisa shilingi 5,000. Lakini katika bajeti ijayo tutapeana pesa nyingi kuhakikisha watoto wamesoma, ndiposa kizazi kitakuwa kiko hai. Nataka niseme mwisho wa yale ambayo nilikuwa nayo kule Nyambera. Najua wengi wa vijana walikuwa wanaishi kule. Nimeharibu makazi yenu. Ilikuwa inaitwa Bombolulu. Nimeharibu makazi yenu, mtakubali. Tumeamua kutoa ule uchafu pale na kuzika. Kawaida katika sheria, uchafu ile huwezi tolewa moja kwa moja, umekuwa compacted, uwekwe mchanga, Na baada ya kuwekwa mchanga tutapanda miti, sio maua ya kuliwa. Niliona wengine wakisema kutakuwa na sumu. Hakuna sumu. Wakati ilikuwa iko open kulikuwa na hatari kubwa. Nataka niseme kwamba tutapanda miti, miti ambayo ni mikubwa. Ukiwa umerandaranda na umechoka, unaenda unalala chini kabla ya sisi kutoa wewe kaburi. Ni sawa sawa? Kwa hivyo ile itakuwa ni park, recreational park ambayo itasaidia watu wote katika mji wetu. Nataka nisome pia, nimeona kuna contribution kidogo ambazo zinaenda Children's Home. Kuna muungwana anaitwa Philip Maobe ametoa shilingi 20,000. Mheshimiwa Fanis, Mheshimiwa Fanis ambaye pia ni mama, alikuwa anasimamia kina mama wanauza mitumba. Unaona? Alikuwa muuzaji mitumba, leo hii yeye ni mheshimiwa. Congratulations. Na nataka kusema ametoa beli moja ya nguo ya watoto katika Children's Home. Asante. Siku ile nyingine wacha nitangaze. Wakati tulikuwa tunafungua mti wa Krismasi pale kwa ofisi ya gavana, tulikusanya shilingi 140,000. Wakati huo sikupeana hata shilingi, lakini niliona vijana wa street wakitoa shilingi 10. Christine yule mama akatoa shilingi 100 na mama wengine mpaka tukafikisha shilingi 140,000. Nataka nishukuru, lakini pia hatujafunga wale mko hapo, wale waheshimiwa ninajua mlitoa, wale ambao mkutoa kama Ken utaweza toa. Pastor hukutoa, kwa hivyo utaweza toa hata kama ni ile ndogo ambayo itaenda katika Children's Home. Tunataka tuhakikishe kwamba watoto wote wamekuwa sawa. Kwa hivyo nataka niachie hapo, washukuru na mtanikubalia tutapeana mwelekeo. Unajua Omari, hujanipa mwelekeo wa kufanya, sijui ni nini tunafanya.